Sana Mwenyezi Mungu ambaye amenipa uhai nikaweza kuwepo bungeni leo. Mheshimiwa Spika, naomba niwashukuru sana wananchi wa jimbo la Same Mashariki kwa unyenyekevu mkubwa, kwa jinsi ambavyo walifanya uchaguzi mzuri sana na kuhakikisha wananirejeshea jimbo langu la Same Mashariki. Mheshimiwa Spika, nilishinda kwa kishindo tena kwa haki kabisa. Baada ya hapo naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza amesimama imara akahakikisha nchi yetu inafanya uchaguzi kwa pesa zake za ndani. Mheshimiwa Spika, nafikiri wote tunaoelewa uchaguzi tumekaa kwenye uchaguzi muda mrefu, siku zote tumekuwa tunabebwa na mataifa makubwa. Lakini Mheshimiwa Rais kipindi hiki alisimama imara sana, akaiheshimisha nchi yetu, tukafanya uchaguzi kwa pesa zetu wenyewe. Waheshimiwa wabunge, ninaomba hili tulichukue kwa uzito sana na tuone kwamba rais ametukomboa kwa kitu kikubwa sana. Mheshimiwa Spika, nimpongeze pia rais, alifanya kampeni za kutosha, alizunguka nchi na aliomba kura na akashinda kwa kishindo. Baada ya hapo, Mheshimiwa Spika, sasa kwenye hoja iliyoko mbele yetu. Mheshimiwa Spika, Rais ametoa hotuba siku ya kwanza hapa bungeni. Ilikuwa ni hotuba nzito sana. Mimi namuunga mkono katika area tatu ambazo nimeona nzichague. Kwanza katika viwanda, pili katika barabara, na tatu nitakuja kwenye afya. Mheshimiwa Spika, nchi yoyote inakuwa vizuri zaidi inapokuwa na viwanda vya nguvu. Mimi naomba nirudi kwenye jimbo la Same Mashariki, Mheshimiwa Spika. Jimbo la Same Mashariki sisi tunalima tangawizi kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu sana tunalima tangawizi. Na tumejenga kiwanda cha tangawizi mnaokumbuka. Tangu nimeanza kuingia bungeni hapa nazungumzia tangawizi. Nikasimama na wale wananchi imara, tukajenga kiwanda cha tangawizi. Mheshimiwa Spika, nikiri kile kiwanda kilikuwa ni dhaifu. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Mhagama. Amekuja ziara kwenye jimbo langu, akaja mlimani Mamba Miamba kukiona kiwanda kile. Amekuja nikajua ni serikali imekuja kuona kile kiwanda. Kiwanda kile yeye mwenyewe amesimama imara pamoja na taasisi yake ya PSSSF. PSSSF wameingia ubia na sisi wananchi tunaolima tangawizi sasa pale Mamba Miamba. Mheshimiwa Spika, sasa pale Mamba Miamba tunakuwa na kiwanda kikubwa cha tangawizi katika Tanzania kwa sababu PSSSF wameamua kuingiza fedha nyingi sana kuwaunga wananchi wangu wa jimbo la Same Mashariki. Wao wamechukua 60%, sisi tumechukua 40%. Lakini ndugu zangu wa bunge, hicho ni kitu kikubwa sana. Ina maana kiwanda kile ambacho kitakuwa kikubwa, wananchi wangu wataondoka katika umaskini. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, namshukuru Mama Jenista Mhagama mno, mno, mno. Mheshimiwa Spika alikuja jimboni kwangu, nilipata furaha sana ambavyo aliwafanya wananchi wangu wakafurahi. Naipongeza sana serikali kujali viwanda kwa wananchi. Nimeanza tu kusema kidogo, nitakavyokuwa niko hapa ndani nitaongea sana kuhusu hiki kiwanda. Naunga mkono swala la ujenzi wa barabara kwenye nchi yetu. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, tuangalieni tulitoka wapi, tuko wapi sasa hivi. Tulikuwa kwenye barabara kwenye miji mikuu, ukiangalia Dar es Salaam, ukienda Arusha, ukija Moshi, ukija Dodoma, barabara zilikuwa za kawaida mno. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nikienda Dar es Salaam na dereva wangu, kwa sababu mimi niseme ukweli, mimi naishi Dodoma. Kama siko Dodoma niko Same Mashariki. Dar es Salaam mimi ni mgeni. Tukienda na dereva wangu Dar es Salaam sasa hivi inabidi tupate dereva wa kuingia na sisi mjini. Dar es Salaam rais amesimama imara mno. Ameisimamia nchi yetu imara sana. Sasa hivi Tanzania katika Afrika Mashariki, tusio kwamba tujisifu, tuseme ukweli, tunaongoza upande wa barabara. Mheshimiwa Spika, tunaongoza upande wa barabara. Lakini naomba nizungumze kama mama.
Mama, sisi tunapokuwa na watoto unaangalia watoto wako sana. Unamwangalia mtoto wako wa kwanza, unaangalia wa pili, unaangalia wa tatu, sisi tuliozaa zaidi unaangalia wa nne. Kila mtu anapozaliwa, anapoumbwa na Mwenyezi Mungu akija duniani, ana kitu amepewa, ana kitu Mungu amempa cha kwake kwamba huyu nampa kitu fulani. Tumshukuru Mungu amempa rais wetu silika ya kujenga. Rais Magufuli pamoja na usomi wake amesoma mathematics na kadhalika, lakini ndani ya damu yake ni mjenzi, anajenga barabara. Mimi tangu nimekuwa bungeni hapa nimekuwa naye, hiki ni kipindi changu cha 5. Yeye ni waziri wa ujenzi, waziri wa ujenzi, waziri wa ujenzi. Sasa ni rais anaijenga nchi mpaka tunafikiria, mimi na mama Sita tumekaa tukafikiria hivi akiondoka tutafanya nini, lakini Mungu atatusaidia. Mheshimiwa Spika, nchi imejengwa barabara. Mimi najivuna sasa hivi nikiona hata Dodoma yangu inavyofanana. Mheshimiwa Spika, Dodoma inajengwa na Rais Magufuli mno, na ninampongeza kwa sababu mume wangu siku moja alisema, hivi kumbe kweli hata nikifa kesho Dodoma imekuwa makao makuu. Alimshukuru Mungu. Lakini Malecela anasifu sana, anamsifu rais mno. Naomba mfikishie message jinsi anavyojenga barabara za Dodoma. Mheshimiwa Spika, lakini sasa narudi nikwambie hivi, TARURA, sisi wabunge wengi wa majimbo tunaitegemea TARURA, na mimi niko kamati ya miundombinu. Kuna mgao wa fedha za kujenga barabara uko 70 kwa 30. TANROADS anapewa 70, TARURA anapewa 30. Mimi naona TARURA aongezewe pesa. Waheshimiwa wabunge wa majimbo, simameni imara sana, TARURA aongezewe pesa ili wananchi wetu nao wapate barabara. Tumeshukuru serikalini, serikali imeona majiji makubwa. Sasa tunaomba serikali mrudi mtuangalie na sisi ambao tuko vijijini. Vijijini barabara zina hali mbaya sana. Mheshimiwa Spika, sisi ambao majimbo yetu yako kwenye milima tuna shida kubwa ya barabara, tuna tabu sana ya barabara. Nasema ukweli, lazima wabunge, bajeti inayokuja msimame imara, TARURA apewe pesa. Ule mgao tunaoambiwa ni mgao wa kisayansi wa 70 kwa 30, TARURA anapata pesa kidogo. Serikali mtafute chanzo kingine cha kumpa TARURA pesa. Narudi kwenye afya sasa. Namuunga Mheshimiwa Rais sana mkono kwa jinsi alivyosimama imara kujenga vituo vya afya. Amesimama imara kujenga vituo vya afya. Sasa ahakikishe vituo vya afya vinatoa huduma kikamilifu, madaktari watoshe na vyombo. Sasa Mheshimiwa Spika, hapo lazima nirudi kwenye jimbo langu. Mimi nina tarafa tatu. Tarafa ya Ndungu ina kituo cha afya kimoja. Nimetoka kuongea na waziri wa afya pale. Tarafa yangu ya Ndungu ina kituo cha afya kimoja. Mheshimiwa Spika, tarafa zangu mbili za milimani zote hazina vituo vya afya. Rais alipokuja Same nilimlilia, nikamwambia wananchi wanakufa. Tarafa ya Gonja kuna kituo cha afya lakini ni cha KKKT, ni biashara. Wananchi wana uwezo wa kulipia zile gharama pale. Tarafa ya Mambavunda kuna kituo cha afya cha Katoliki, ni biashara. Nimekwenda kumlilia Mheshimiwa Waziri sasa hivi pale, nimempigia magoti aje aone jimbo langu. Naomba nimalizie kwa kuunga mkono hoja hii ya hotuba za Mheshimiwa Rais. Naipongeza sana serikali, inafanya kazi nzuri, lakini naomba mtuangalie na sisi tunaotoka vijijini. Mheshimiwa Spika, asante sana.